Tena ni wakati mwingine tena tunakutana kuendelea na tetesi za usajili Ulaya, kupeana taarifa mbalimbali za kimichezo, ambapo leo tutaenda kuangalia yale ambayo yamejiri ya kimichezo katika tetesi za usajili tarehe 20 Novemba 2025. Kwanza kabisa nakukaribisha uweze kusubscribe katika chaneli yetu kama mdau wa michezo ili upate update nyingi zaidi za kimichezo, lakini pia unaweza ukatufollow upande wa TikTok pamoja na Facebook. Tuanze moja kwa moja na kule Manchester ambapo klabu ya Manchester United pamoja na Inter Milan zinajadiliana na wakala wa Karim KADEYEMI, huku mshambuliaji huyo wa kimataifa wa Ujerumani mwenye umri wa miaka 23 akiwa tayari kuondoka Borussia Dortmund. Kwa mujibu wa Bid, wanasema kwamba klabu ya Manchester United pamoja na Inter Milan kwa sasa ndo klabu pekee ambazo zinaonyesha nia ya kumsajili Karim KADEYEMI, na wote wawili wanajadiliana na mawakala wake. Mshambuliaji huyu bado hajaonyesha nia ya kutamani kwenda timu gani hasa, lakini yeye yuko tayari kuondoka Borussia Dortmund, na yote yule ambaye ataweza kufikia ile makubaliano na wakala wake pamoja na Dortmund atakuwa na uwezo wa kumpata mchezaji huyu kwa mwezi Januari. Kwingineko, klabu ya Crystal Palace ya Uingereza, Crystal Palace inaamini kuwa Liverpool pekee ndio ambao wanaweza kumsajili beki Marc GUEH mwenye umri wa miaka 25. Marc GUEH yuko tayari kuondoka klabu ya Crystal Palace, na taarifa nzuri ni kwamba mchezaji huyu msimu huu ndio msimu wake wa mwisho. Kuanzia majira ya joto atakuwa ni mchezaji huru, mkataba wake utakuwa umemalizika na Crystal Palace. Hivyo Crystal Palace hawana namna, lazima Januari wafanye kumuuza ili wapate pesa. Wakisubiri msimu wa joto itabidi aondoke bure, hawatopata faida yoyote. Maana GUEH hayuko tayari kuongeza mkataba mpya, anatamani kutafuta changamoto mahala pengine. Kwa mujibu wa Sky Sports wameripoti namna hiyo. Kwingineko, mshambuliaji Ivan Toney yuko tayari kupunguziwa mshahara ili arejee ligi ya Uingereza. Mchezaji huyu mwanzoni alikuwa anakipiga Brentford, akaondoka Brentford akaenda Uarabuni kwa ajili ya kusaka zaidi pesa, lakini sasa hivi ameshiba pesa, anasema yuko tayari kupunguziwa mshahara arejee klabu yoyote ile ya Uingereza. Na kwa mwezi Januari timu ambazo zimeonyesha nia ya moja kwa moja ya kumhitaji Ivan Toney ni klabu ya Tottenham pamoja na klabu ya Everton, Team Talk wameripoti. Kwingineko, beki wa Uholanzi Nathan Ake anayekipiga klabu ya Manchester City. Nathan Ake na wachezaji wengine watatu wa Manchester City wanaotathmini mustakabali wao kabla ya muda wa uhamisho wa wachezaji wa mwezi Januari kuwadia. Nathan Ake anaanza kufikiri namna ya kutafuta timu nyingine kwa sababu kwanza kwa sasa amekuwa hapati nafasi ya mara kwa mara katika klabu cha Pep, katika kikosi cha Pep Guardiola. Kwingineko, klabu ya Manchester United ya Uingereza inamfuatilia kwa karibu zaidi kiungo wa Real Madrid na Ufaransa Aurelien TCHOUAMENI. TCHOUAMENI amekuwa akihusishwa na klabu ya Manchester United. TCHOUAMENI mwenye umri wa miaka 25, licha ya klabu ya Hispania kukataa ofa ya thamani ya euro milioni 90. Imekataa hiyo ofa. Kwa mujibu wa Fichajes ya Hispania inaripoti kwamba Manchester United wanaendelea na mbio za kumsaka kiungo huyo mkabaji. Kwingineko tumalizie na kule Italy kwenye klabu ya Napoli. Wanasema kwamba Napoli imepata mbadala wa Kobbie Mainoo, lakini mchezaji huyo wa Manchester United mwenye miaka 20 anasalia kuwa chaguo lao la kwanza, lakini Napoli wanamtazamia zaidi Kobbie Mainoo. Basi haya ndiyo machache katika mengi yaliyojiri ya kimichezo katika siku ya leo, na kukaribisha uweze kusubscribe pamoja na kutufollow ili uendelee kupata update nyingi zaidi za kimichezo. Karibu tena, bye bye.